Tuko hapa kutoa tangazo linalohusu hasa mambo ya hija. Kama inavyojulikana, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, ikiwemo nguzo ya mwisho ni nguzo ya hija. BAKWATA makao makuu kama ada yake tangu mwaka 1970 imekuwa ikishughulika na masuala ya hija na haijaacha hata mwaka mmoja. Na kadhalika mwaka huu zoezi hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litaendelea kama kawaida, kwamba kuna mambo muhimu sana yanatakiwa yazingatiwe katika hija yetu ya mwaka huu. Kama tunavyojua, siku zinakwenda mbele na kila siku au kila mwaka huja na mambo yake mapya. Mwaka huu Wizara ya Hija Saudia ina mambo mengi mapya, siwezi kusema ni magumu, lakini kidogo yanatakiwa yafuatiliwe kwa ukaribu mno, ambayo haya hayajazoeleka huko nyuma. Kwa mfano, mwaka huu itakapofika tarehe 4, tuseme hii ilikuwa tangu mwaka jana, ilikuwa nataka tangu tarehe 4 ya Novemba ndiyo mwisho wa vikao vya maandalizi ya hija kule Saudia, na hilo limefanyika. Zamani ilikuwa jambo hili linaendelea mpaka hija inafika, lakini tangu mwezi 11 mwaka jana walitaka Wizara ya Hija kule Saudia, taasisi zote zinazojishughulisha na masala ya kuwapeleka mahujaji nchini Saudia iwe ishamaliza vikao vinavyojulikana kule. Haya ni mambo yanayohusu wale munadhamini. Lakini tarehe 8 Januari, ndio ilikuwa mwisho wa mkutano unaohusu huduma za hija na umra kule Saudia. Kadhalika tarehe 25 Februari ya mwaka 2024 ndiyo siku ya kukamilisha mikataba ya nyumba na mashair kwa nchi zote zinazokusudia kupeleka mahujaji kwa msimu huu. Na tarehe 1 Machi 2024 ndiyo mwanzo wa kutoa visa kwa mahujaji duniani kote. Na tarehe 29 April 2024 ni mwisho wa kutoa visa na mtandao kufungwa. Kitu hiki ndio cha kuzingatia, kwamba ikifika tarehe 29 mwezi wa 4, tarehe 29 mwezi wa 4 ndiyo siku ya mwisho kabisa ya kutoa visa na mtandao utafungwa. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa anao uwezo, ana pesa, amekamilisha kila kitu, lakini ahakikishe afanye hayo kabla ya tarehe 29 mwezi wa 4. Na tarehe 9 Mei ndiyo kuanza sasa mahujaji waingie kule. Kwa hiyo nalo hilo la msingi. Kibali cha mahujaji kuanza kuingia Saudia kitaanzia tarehe 9, na hili linakwenda kama kawaida mpaka utakapoandama mwezi wa mfungo tatu, mtandao ule wa kupokea mahujaji unafungwa. Kwa maana hiyo sisi tuko hapa kuyakumbusha hayo, na mimi nimeona nianze kusema maneno hayo na niwaambie kwamba BAKWATA kama kawaida yake insha Allah mwaka huu tarehe 6 Juni, tarehe 6 Juni ya mwaka huu ndiyo tunatarajia kuondoka na mahujaji watakaojitokeza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka tarehe 29 Juni ndiyo siku ya kurudi. Na gharama zetu ni nafuu zaidi kuliko taasisi zote, ni dola 6,000 za Kimarekani. Dola 6,000 za Kimarekani. Shime mahujaji, shime wale wote ambao kwamba huwa wanasaidia watu kupitia katika makampuni yao, katika biashara zao, katika mirathi zao. Tujitokeze kabla ya tarehe hiyo, tufanye yale niliyoyasema hapa, ili nasi tukatekeleze ibada hii ya hija kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuone umuhimu wa kuhiji katika mali zetu, ili na sisi tutekeleze ibada hii kubwa, tuifate yale maneno aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Hajat Zubeda Asmani Swai, ni mwenyekiti wa uhamasishaji hija mkoa wa Dar es Salaam.
Kama alivyokushasema shehe wetu hapa, hija mwaka huu tunaanza kwenda tarehe 6 mwezi wa 6 na tarehe 29 ndio watu watakuwa wamerudi. Hivyo tunapenda kuhamasisha watu wote msafiri na BAKWATA kwa huduma zilizokuwa bora. Na kama mnavyojua taasisi ya BAKWATA huwa haiachi mtu kama taasisi zingine zinavyoacha mtu. Kwa hiyo tunaomba watu wote mjitokeze muweze kusafiri na BAKWATA, mtapata huduma nzuri, mahema mtapata, chakula mtapata buffet, huduma ya malazi, mavazi na bima mtapata katika hizo gharama mtakazolipia ambayo ni dola 6,000.
Kwa jina naitwa Bi Hajat Neema Maumba, ni kiongozi katika idara ya hija BAKWATA Taifa. Niko hapa katika ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam nikiambatana na viongozi wengine wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuizindua na kusemea hija. Kama alivyopita shehe wetu hapa, hija ni katika nguzo za Kiislamu ambayo ni nguzo ya mwisho, na pia matajiri na wahisani wote kama tulivyoelezwa kwamba ni lazima tufanye mambo yetu kwa mapema kabisa. Gharama zetu kwa BAKWATA ni ndogo sana, dola 6,000 tu, ambazo ndani yake zimeinclude vitu vyote: usafiri wa kwenda Maka na Madina, ndani na nje, chakula, milo mitatu, malazi, mahema, sehemu zote zile, kuchinja, ihramu pamoja na bima inalipiwa humo humo. Assalamu alaikum, wote tuambizane tufanye ibada hii ambayo ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.